Niko na kila sababu ya kumuinua sababu.
Mwenye anaongea ako wapi? Oh, najua tunaangalia huko nyuma, kumbe mwenye anaongea ako mbele. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena. Niko na ushuhuda mara tatu. Ya kwanza ni nashukuru Mungu mbali amenitoa, kwa sababu angekuwa mwanadamu hakika asingekuwa hai tena.
Amen.
Amenitetea, hii madhabahu amenipigania. Kusimama hivi sasa namshukuru Mungu kwa sababu ilikuwa tukienda kufanya mtihani, hata kama nimeanza mtihani vizuri sitamaliza.
Unaanguka. Nakumbuka ulikuwa unaanguka shuleni, ukienda kufanya mtihani unaanguka.
Hata kama nitaanza itafika kwa class itani attack tu, hata kama nitakuwa nimeanza sitamaliza. Kwa kila mtihani nilikuwa nawekewa X. But nashukuru.
Mitihani zote unawekewa X.
Nawekewa kama nimefanya tatu, hizi zingine sitamaliza. Then nawekewa X. Inamaanisha sijafanya mtihani yote ama sikufanya mtihani.
Hata majina huandiki kwa hizo makaratasi zinarudishwa hivi.
Kuna nilikuwa naandika na kuna nilikuwa nikishika karatasi naona tu giza na nitajipata kama niko hospitali.
Ukishika karatasi hivi unasema ulikuwa unaona giza, unajipata uko hospitali. Endelea tu.
But nashukuru Mungu tulifanya mtihani juzi. Tumefanya mtihani mara mbili, but nashukuru Mungu nimepita na nimemaliza mtihani. Nimemaliza mtihani yote.
Mpe Bwana Yesu makofi mazuri. Amen.
Shida ya pili ilikuwa date 13 wakati nilikuwa shule, but sikuwa najisikia vizuri. Matiti yangu moja pande moja ilikuwa imefura na nikaambiwa niende hospitali. Then nikaenda hospitali wakaniambia ilikuwa imefura hata siwezi inama chini wala ilikuwa nikalie pande moja. Nikaenda nikaambiwa niende nyumbani hospitali hiyo date 12 usiku before niende Jumatano hospitali date 12 usiku, sikulala. Ikakuwa nimekaa siku yote nzima, ikafika saa 6 nikakosewa na usingizi, nikakaa kitu ikanikujia kama usingizi, si usingizi. Wakaniletea kitabu cha Psalms 35, nikachukua kitabu nikasoma, nikafikiria nitalala, sikulala. Kitu inaniambia tu amka uanze kuomba. Wakati niliamka nikaanza kuomba, niliomba 3 hours. Wakati niliamka nikakaa, ikafika saa 10, mama akapiga simu kutoka nyumbani, wakasema kuna kondoo tena zimechukuliwa. Sasa wakati niliamka nikasikia wamesema kondoo zimechukuliwa, zimeibiwa, ilikuwa saa 10 asubuhi. Nikaanza kuuliza Mungu, kwani kwa kwetu hatutafuga kitu? Sababu hii mara tatu tukiibiwa, tumeibiwa mang'ombe zikaenda, makuku tuliibiwa zikaenda, mambuzi zikaenda. Nikaambia Mungu, hii kondoo mahali imeenda haitaenda tena. Nikaanza kuita uwepo wa Mungu, nikaanza kuimba hiyo wimbo Roho ya Bwana na kuita utawale. Kukaa 20 minutes, wakapiga simu tena wakasema kondoo zimepatikana, kuna wenye wameachilia kondoo, kondoo zikarudi. Hiyo ni shuhuda ya pili, narudishia Mungu.
Asante. Mungu mtu ampe Bwana Yesu makofi mazuri. Na hazitaibiwa tena. Mwambie kwa jina la Yesu, mifugo yenu haitaibiwa tena katika jina la Asante. Ehe.
Shida ya tatu nilikuwa mi kuna changamoto nimepitia kwa maisha mpaka kuna wakati nilikuwa nasema tu, nilikuwa hata zingine naweza chukua madawa mingi na meza na zingine Nilikuwa nachukua wakati nimekuwa mgonjwa, nilikuwa napewanga madawa, but nilikuwa nikikuja kanisa naona naanguka, nikienda shule naona naanguka, nikasema hii maisha ni kama hata Mungu asikii maombi yangu, ningekuwa hata niache kanisa kabisa, ningekuwa nataka nijiue kabisa, sikuwa nataka hata niishi tena.
Za nini? Kwa nini?
Kwa sababu niliona ni kama ni mimi nimefanya makosa mengi sana, ni kama Mungu ananiadhibu kupitia hiyo.
Pole. Ehe. Lakini Mungu hawezi kukuadhibu, hiyo ni shetani na ashindwe katika jina la Ehe.
Alafu nilikuwa
Sasa ulikuwa unachukua madawa ukunywe ndio ukufe ama?
Yeah, hata kuna siku nilijaribu.
Na peace.
Kujidunga. Na umekuja kanisani lakini unaenda kujiua.
Nilikuwa nakuja kanisa tu, but nasema kuna siku Mungu atanitetea tu. Nilikuwa nikitaka kujiua, kuna wimbo inanikujia niimbe. Then nikiimba hivyo nasikia niko sawa, ama niende kwa room ni scream tu. Nikiscream hivyo nasikia niko sawa.
Unaenda kwa room unapiga nduru.
Yeah. Nikienda shule watoto huwa wananimock, sikuwa nasikia hata vizuri, wanasema huyu ni wa kukufa tu.
Nani?
Kwa shule, sababu vile nilikuwa nikianguka, nilikuwa natoa povu na nikienda hospitali wanasema ni heart failure.
Hospitali.
Yeah.
Unasema roho yako kuna shida ya roho.
Yeah, walikuwa wameniambia ni heart failure, nitakaa nienda operation. Sasa mimi nikaona ni kama tu wazazi wangu wakipitia kitu najiona ni kama mimi ndio nimefanya, mimi nimesababisha wapitie hivyo. But kwanzia niingie kwa hii madhabahu, nashukuru watu wenye walinilea, watu wenye walifanya nisimame tena. Niko na kila sababu ya kuambia Mungu asante.
Amen.
Narudishia hii madhabahu shukrani sana. Umbali umenitoa na umbali wamenipeleka.
Amen.
Kina Pastor Faith, Pastor John, kila mtu tu mwenye alihusika na maisha yangu, nasema wabarikiwe.
Mungu akubariki na hakuna mauti kwako. Mwinulie mkono, mwambie hakuna mauti, utaishi. Na roho ya kukuangusha, heart failure, kila madhabahu hazina uwezo juu yako. Mwambie ubarikiwe na upone na uishi maisha mazuri katika jina la
Kule nyumbani nilikwambia brother yangu, kwanza ushuhuda ingine, nilikuwa nimekwambia brother yangu alienda na akaenda na bibi na akakataa kuleta mtoto abatizwe. But nashukuru Mungu, last week bibi yake amekuja nyumbani na mtoto ameenda kubatizwa leo.
Asante. Mtu ampe Bwana Yesu makofi mazuri. Asante mwanangu, ubarikiwe na Mungu akupe kibali na usilie. Umenielewa? Na usirudi kutamani kujiua. Hii madhabahu haina kifo. Hii madhabahu si ya kifo. Kila mtu mwenye anaingia hapa.